Nimeuona huo waraka, ni malalamiko ya mwanasheria mkuu dhidi yangu. Mi niseme tu kwanza, siogopi na wala sibabaishwi kwamba kwa sababu mimi siishi kwenye vyeti, sikuzaliwa kuwa wakili, ila mimi ni Mtanganyika. Haki yangu ya Utanganyika haiwezi kuzuiwa au kuwa controlled kupitia vyeti vya kitaaluma au matisho. Mimi sio mtu wa kutishwa. Wakati ninakuja kwenye jambo hili, nasimamia jambo la bandari, tunalisimamia kwa misingi na maslahi ya kizazi kijacho cha nchi hii, kwa sababu sisi tumevikuta hivi vitu kwa sababu ya wazazi wetu kuvitunza. Hatuwezi kugawa rasilimali za nchi ovyo. Madai yale yamesukumwa na msimamo wangu kuhusu swala la bandari, na mimi nataka niwahakikishie tu kama msimamo huu umewatisha, wajue hii ni rasharasha. Sasa tunakwenda kudondosha mvua ya masika. Hatutababaika, sitatetereka, nitazijibu hoja ipasavyo. Labda hoja ambayo siwezi kuijibu ni ile ombi lake la mimi kufutiwa vyeti. Ile naweza nikamkubalia vifutwe vyote, sio tu practicing certificate, wafute vyeti vyote mpaka vya darasa la saba. Nia yangu ni kujaribu kumuonyesha kwamba sihitaji vyeti kuwa Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Mungu aliniumba jinsi nilivyo, iwe ni vyeti iwe ni mali, vyote tunavikuta hapa, tutaviacha. Kitu kinachonitisha au ambacho nitahakikisha hakuna mtu atakaye kichukua ni uzalendo wangu kwa taifa hili, ni utashi wangu kama binadamu mwenye akili timamu, na kuto kuruhusu hofu na uhai wangu. Sitaruhusu yoyote achukue. Vyeti walinipa ni practicing certificate, they can take even without notifying me, wanaweza wakavichukua wakavifanyia chochote. Kwa hiyo nimeona zile hoja nyingi, nisisitize, nitazijibu ipasavyo, sio uzushi. Mimi nikiongea kitu sifanyagi uzushi, nafanya research, naandaa data, nakuwa na fact. Kwa hiyo nilichokisema kuhusu yale yanayolalamikiwa ni sahihi. Kwa hiyo waache uoga na wajue kwamba kama kuna mtu walizoea kutisha, mimi sio mtu wa kutishwa, sitishwi na mtu yoyote, na msimamo wangu uko pale pale, na kadri wanavyofanya hivi wananimotivate, yani najisikia kuwashwa na mwili kusisimka kwamba ni kitu gani kingine wakifanye, ili niendelee kuwaambia Watanzania na kuwafundisha Watanzania kwamba uoga wetu haujawahi kutusaidia. Hili ni swala la taifa letu, tuna haki ya kulilinda na kulitetea. Kwa hiyo nimeona yale madai yake, nitayajibu ipasavyo. Moja tu tutashauriana na wateja wangu ambao nitaka niseme kwamba nafikiria kutokulijibu ni lile ombi lake la kunyang'anya vyeti vyangu vya uwakili nisiwe wakili. Ile nafikiria naweza nikamwachia ili nimuonyeshe I can survive bila kuwa wakili, lakini nikibaki mtu wa kuwa mtu timamu, kwa sababu kama cheti changu cha uwakili kitataka kunigeuza mimi kuwa puppet, it is better nikawe mkulima wa maharage kijijini, lakini baki na akili zangu timamu. Sikiliza, unapoingia kwenye taasisi za umma, unapotenda kazi kwenye taasisi za umma, unataka staa gani? Kwa mtu aliyepitisha au aliyejadili na kuleta limkataba lile liiga, anahitaji staa ya namna gani? Nadhani that is a, yani ile lugha niliyozungumza hata Yesu angekuja leo angenipa zawadi. Yani nimejitahidi kuzungumza kwa hekima sana. I think these people they deserve a more strong language than that. Kitu alichokifanya ni kitu kibovu, kibaya, cha aibu kwa taifa. Kwa hiyo hatutakubali eti mtu mwizi nimwite mtu aliyechukua mali ya mwenyewe bila idhini. Mwizi ni mwizi, mzembe ni mzembe, mwongo ni mwongo, hana definition nyingine. Kwa hiyo yoyote anayesema mimi nimemtaja tofauti anishtaki kwenye civil court. Kwa nini wananipeleka kwenye sehemu wanakokwenda kufanya maamuzi premeditated? Nipeleke kwenye civil court. Kama nimekudanganya, nitathibitisha kila nilichokisema. Hakuna mtu niliyemsingizia. Anasema kule ndani sijui nimeweka sijui mambo ya jinai. Wenyewe si ndio wana machinery ya kufungua mambo ya jinai? Kwa nini wasifungue kesi? Wafungue kesi, twende mahakamani tuthibitishe. Hii sio nchi ya Attorney General. Hii sio nchi ya CCM. Hii ni nchi ya Watanganyika. Kwa hiyo wajue kwamba hizo vyeo walizonazo ni dhamana, lakini kuwa na cheo haina maana kwamba una akili na ufahamu kuliko kila mtu. I know the law, I will face them, I will fight for my right. Kwanza cha kwanza mjue, sio kweli kwamba wakili anatakiwa kupambana mahakamani. Ukisoma ibara ya 8, tunatakiwa tupambane barabarani kuwaondoa vibaka wote kwenye ofisi za umma. Hatutakiwi kuogopa watu.
Mahakamani ni sehemu ya kutafsiri sheria tu, sio kuwawajibisha viongozi wa kisiasa. Au viongozi wa kisiasa tunawapa ultimatum na tutaitoa ultimatum. Wasifikiri tunatania, we not going to afraid of anybody. Tutawapa ultimatum na tukishawapa hilo ultimatum, wasipowajibika tutawawajibisha. Ndio matakwa ya kisheria. Kuja mahakamani tunakuja kutafsiri sheria, sio kuwajibisha viongozi wazembe. Viongozi wazembe ni movement za kisiasa, na tutawaambia Watanganyika hilo lifanyike. Sina wasiwasi kabisa mimi kwa upande wangu. Haki hakuna, haipingiwi, haipimwi na muda, haipimwi na mateso, kwa sababu sio jambazi. Wote mnaona ni nini kiliendelea na nini kinajiri. If they think kwamba that is a punishment, tunataka wajue kwamba sisi kule that is promotion. Na ukinipeleka mimi, unaponikamata, unaponisukuma, ni unanipeleka kwenye ibada ya hija, unaniweka moyo kuwa imara zaidi, kuwa na katiba ya nchi yangu, kuwa karibu.